Lazima abadilishwe ili aweze kupenda usafi. Na tumsikilize afisa tawala Dar es Salaam.
Hapajapimwa, mahali haparuhusiwi kufanya shughuli hiyo unayotaka kufanya wewe, unaamua kwenda kufanya hizo shughuli. Hiyo ni changamoto ambayo tunao kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo wadau tunao wengi, lakini basi awawakilishe huyu kwa kusema naye neno kuhusiana na swala letu la kuliweka jiji la Dar es Salaam kwenye hali ya usafi. Karibu sana mwenyekiti.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais, waheshimiwa wakuu wa wilaya, watendaji wote, habarini za asubuhi. Mimi kwa jina naitwa Linus Kinyondo, ni rais wa taasisi ya wathamini, maafisa ardhi na wasimamizi wa miliki kuu. Kwa Kiingereza taasisi inaitwa Tanzania Institution of Valuers Estate Agents. Inawaunganisha na taaluma wote hao niliowataja. Kazi yetu kubwa ni kusaidiana katika shughuli za taaluma yetu, kuelimishana, kukosoana pale tunapokosea, lakini pia kuhakikisha taaluma yetu inatumika vizuri katika kuleta maendeleo katika ardhi ya Tanzania. Leo inaongelewa usafi, lakini usafi uko kwenye ardhi, na mojawapo ya uchafu mkubwa kwenye ardhi ni mipango mibovu ya ujenzi wa nyumba zetu. Kama nyumba hazijakaa sawa sawa ni uchafu, na ndio maana hata majuzi kulikuwa na tatizo moja la ubomoaji wa zile nyumba. Ni nyumba safi halali inaishika, lakini kama ikukaa kwenye mpangilio ni uchafu. Kwa hiyo nawakaribisheni sana kwenye taasisi yetu. Tunatoa msaada huo kupangilia maeneo tunayoishi, kutoa msaada wa namna ya umilikishaji ardhi, lakini pamoja na uthamini. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni yangu ilikuwa tu ni kusalimia na kujaribu kuona namna gani pia taasisi yetu inaweza ikahusika kusafisha mji. Sisi usafi ambao tunaufanya si usafi wa hizi taka, hata ujenzi ambao ni holela pia ni uchafu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana.
Nadhani tumemsikia rais wa wanataaluma hao wanaohusiana na swala la mipango miji pamoja na ardhi. Baada ya hapo sasa, ndugu washiriki, naomba muungane nami kwanza kumpongeza Mheshimiwa Paul Makonda kwa kuteuliwa kwake kuwa mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tulikuwa naye hapa kama mkuu wa wilaya ya Kinondoni, na wenye furaha zaidi nadhani ni watu wa Kinondoni. Amefanya nao kazi kwa karibu sana na hivyo anawatambua sana. Nasi mkoa wa Dar es Salaam tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba tumempata Mheshimiwa Makonda ambaye tutakuwa naye sasa katika kuendeleza gurudumu ambalo alikuwa akilisukuma Mheshimiwa Meck Sadiki. Baada ya kusema hayo, niweze